Ya hivi karibuni SpaceX walifanya test ya tatu ya Starship. Sasa mafanikio ya hii test ya tatu yalikuwa yanatakiwa kuwa zaidi ya test 1 pamoja na test ya pili ambazo zote tayari nimesha post video zake ziko kwenye hii channel. Na naona kama hizi video za Starship zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo zinahitaji playlist. Na niliahidi kuendelea kufuatilia matengenezo ya hii roketi ambayo siku moja itawapeleka binadamu kwenye sayari nyingine. Yaani hii roketi itatufanya sisi binadamu kuwa interplanetary species. Kwa hiyo nitaendelea kutoa hizi video hadi pale ambapo hii roketi itakapokamilika au pale ambapo Elon Musk atakapofilisika na kushindwa kuendelea na hii project. Okay, plan ya hii test ya tatu ya Starship, kama kawaida hii roketi ya Starship ilikuwa inatakiwa kupaa hadi umbali ambapo inatakiwa kutengana na booster yake, hot staging. Kama unakumbuka test ya pili, hapo ndipo matatizo mengi yalitokea. Engine za kwenye booster ziligoma kuwaka tena. Sasa kwenye hii test ya tatu, plan ilikuwa ni kuziwasha tena ili hii booster iweze kutua kwenye maji. Na Starship yenyewe ilikuwa inatakiwa kuendelea na safari kwenye orbit yenye engo ndogo sana, ambayo hii orbit ingeipitisha Starship juu ya bara la Afrika na baadaye kutua kwenye bahari ya India. Sasa Starship ikiwa kwenye hii orbit au tuite suborbital, Starship ilikuwa inatakiwa kuperform test fulani hivi. Ya test ya kwanza ilikuwa inatakiwa kuperform ilikuwa ni kufungua mlango wake wa kubeba mizigo, lakini pia ilikuwa inatakiwa kuhamisha mafuta yake kutoka tenki moja hadi lingine, na haya ni mafuta ya cryogenic. Lakini pia ilikuwa inatakiwa kujaribu kuwasha injini zake tena kwa mara ya pili. Na test ya mwisho, hii Starship ilikuwa inatakiwa kujaribu kuingia tena duniani. Ya, hii kuingia duniani sio sawa kabisa, lakini kwa sababu sijapata Kiswahili kizuri cha re-entry. Lakini hapa tulikuwa tunatarajia kuona Starship ikipambana na anga la duniani huku ikiwa kwenye spidi ya Mach 25. Yani Starship hapa inaenda spidi mara 25 zaidi ya spidi ya sauti. Na ikimaliza hapa ilikuwa inatakiwa kufanya belly flop maneuver, alafu baadaye ndio itue sasa baharini kwenye bahari ya India. Ya, na hapa ndipo hii safari ya kutest haya yote ilianza. Ya, ni amazing sana kuona rocket kubwa zaidi duniani na yenye nguvu zaidi duniani ikipaa. Yani hata kama sio mpenzi wa roketi, hii utaipenda tu. Na mara moja tunaona injini zake zote zinapiga kazi kama kawaida. Hii ni amazing sana kuona hivi. Na hii ni video iliyorekodiwa na drone. Cheki hii roketi inavyopita mawingu. Ya, ni amazing sana. Na hii ni kamera ambayo iko kwenye bao moja la hii roketi. Niseme tu sasa hivi SpaceX walikuwa wamejipanga sana kutupa burudani. Cheki chuma inavyopanda juu. Yani kulikuwa kuna kamera nyingi sana, ni wewe mwenyewe unachagua engo gani unataka kuona. Na sasa ukicheki kwenye kamera ambayo iko juu kwenye bawa la Starship, utaona kabisa vigae vichache vya kuzuia joto tayari vimeshaanza kudondoka chini. Lakini hii naona ni kama improvement, sababu kwenye test 2 hivi vigae vilikuwa vimeshaanguka vingi sana. Oh, na kazi hivi vigae utaiona baadaye. Sasa twende hadi pale kwenye stage separation ambapo test 2 haikwenda vizuri kabisa. Sasa kama kawaida, booster ilikuwa inatakiwa kuzima injini zake zote kasoro zile tatu ambazo ziko katikati. Na hiki ndicho kitu kilichotokea hapa. Na baadaye sasa Starship ikawasha injini zake zote sita na kuisukuma hii booster kushuka chini, huku yenyewe ikiendelea na safari ya kwenda juu. Hii sasa inaitwa hot staging, tofauti kabisa na staging ya kawaida ambayo tumezoea kuona kwenye rocket zingine. Sasa huku Starship ikiendelea na safari yake, hebu tucheck safari ya booster. Sasa baada ya booster kusukumwa na Starship, ilikuwa inatakiwa kuwasha injini zake, sio zote, ni zile za katikati pamoja na zile za kwenye duara la pili. Na safari hii tuliona injini zake zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kuwaka zimewaka. Kumbuka hapo kwenye test 2 zilifeli kuwaka kabisa na zingine zilikuwa zinalipuka, kwa hiyo ndio maana booster iliamua kulipuka yote kabisa. Lakini leo ya mambo yanaonekana kama yako vizuri hapa. Sasa lengo la kuziwasha hizi engine tena ni kupunguza speed ya booster ili mabawa yake yaweze kuicontrol hii booster hadi sehemu sahihi ya kutua chini au baharini. Maana ikiwa na spidi kubwa sana inamaanisha haya mabawa hayatakuwa na uwezo ya kuicontrol hii booster. Sasa hizi engine zikimaliza kazi yake ya kupunguza speed ya hii booster zilikuwa zinatakiwa kuzimika. Sasa cheki hapa zilivyozimika. Ya, ni kama sio zote zilizimika kwa pamoja. Zingine ni kama zilikuwa zinategea. Sasa sijui kama haya ni matatizo ya telemetry, yani data kutoka kwenye booster ndio ziko slow, au kama ni kweli hiki kitu kilitokea kama kilivyotokea hapo. Ya, hili ni tatizo. Sasa mabawa yake ya hii booster sio kama yale ya kwenye ndege au ambayo yako kwenye Starship yenyewe. Haya yanaitwa grid fin. Yani hiki ni chuma ambacho kina vitobo vitobo ambavyo ni vya square. Sasa jinsi upepo unavyopita kwenye hivi vitobo huku vikiwa kwenye engo mbalimbali, Hii grid fin inaweza ikabadilisha mwelekeo wa booster nzima kabisa, lakini pia hizi grid fin ndo zinafanya hii booster ishuke huku ikiwa wima. Sasa nikiona hii grid fin inacheza cheza sana kwenye hii video, najua kabisa hii booster haikuwa haina control kabisa. Lakini kumbuka hii ni test, labda SpaceX wanataka kuona ufanyaji kazi wa hizi grid fin. Yani zina ufanisi wa kutosha kweli wa kuweza kucontrol hii booster kubwa. Tunajua hizi grid fins zinatumika kwenye booster yao nyingine ya Falcon 9, lakini ile ni ndogo sana ukilinganisha na booster ya Starship. Kwa ni muhimu kupata data namna gani hizi grid fin zinaweza zikacontrol booster kubwa kweli. Sasa zikiwa zimebaki kilomita 5 kufika chini, booster ni kama ilianza kuzunguka ghafla. Sasa hizi grid fin zikaanza kuhangaika kurudisha hii booster kwenye control au kwenye hali yake ya kawaida. Na hapo ndipo hii booster ilikuwa inatakiwa kuwasha injini zake tena. Hizi ni zile engine za katikati tu ili kupunguza spidi yake ili iweze kutua salama, lakini zikagoma kuwaka na ghafla tukaona no signal imetokea. Umbali ulikuwa ni kilomita 0. Sasa hatujui kwa nini hizi engine ziligoma kuwaka, lakini hii booster kwa hii speed ambayo ilikuwa nayo bado sidhani kama ilipona. Nadhani itakuwa ilipiga maji kwa nguvu sana na ikasambaratika kabisa. Sasa turudi kwenye Starship yenyewe, dakika ni ya 8 na bado inaendelea na safari yake. Na bado ilikuwa haijaingia kwenye orbit, lakini wangeweza kabisa kuingia kwenye orbit kirahisi, sababu Starship ilikuwa umbali wa kilomita 152 kutoka duniani, lakini kwa sababu za kiusalama waliamua kuacha kuingia kwenye orbit, sababu angeshindwa kuicontrol Starship kipindi inafanya re-entry, yani sehemu gani ianguke duniani, kwa hiyo ingeleta shida. Ya, na huo upepo ambao unauona unatoka nyuma ya Starship, ya hayo ni mafuta, yani wanamwaga mafuta. Sababu hii Starship inatakiwa kuanguka baharini, kwa hiyo ni muhimu iwe na mafuta machache sana. Ya, na kwenye hii video tulibahatika kuona japo kwa muda mchache sana ndani ya hii roketi. Na ukiangalia utaona kabisa ni kama kuna moshi fulani hivi. Sasa unaweza ukajiuliza humu ndani panatakiwa pasiwe na kitu chochote kabisa, yani pawe ni vacuum, hata gesi haitakiwi kuwa humu ndani. Lakini kumbuka hii ni prototype, kwa hiyo sidhani kama ilibanwa na kuhakikisha hata hewa haiwezi kaingia ndani. Kwa hiyo test ya kwanza ilianza, ambao hii test ya kwanza ilikuwa ni ya kufungua mlango ili kuona kama unafunguka na unaweza ukafunga. Na baada ya huu mlango kufunguka, ule moshi ukaanza kutoka nje. Sasa madhara yake ni kwamba walivyojaribu kufunga tena huu mlango uligoma kubana tight. Hii ni kwa sababu ile gesi ilikuwa imejaa ndani. Sasa hii gesi nadhani ilizuia huu mlango kuweza kubana kabisa. Test ya pili ilikuwa ni kuhamisha mafuta kutoka kwenye tenki moja hadi lingine. Hatujui kama hii test ilifanyika au ilikuwa na mafanikio au ilifeli, sababu SpaceX hawakusema kitu. Na test ya mwisho ambayo Starship ilikuwa inatakiwa kufanya huku ikiwa anga za mbali, ilikuwa inatakiwa kuwasha injini zake tena kwa mara ya pili, na hili swala bana halikutokea kabisa. Sasa SpaceX bado hawajasema ni kwa nini Starship haikuweza kuwasha injini zake tena, lakini uamuzi wa kuwasha engine tena ulikuwa unatoka kwenye kompyuta ya Starship yenyewe na sio watu ambao wako ardhini. Yaani Starship yenyewe ilikuwa inatakiwa kuangalia hali ya mafuta yaliyopo kwenye tenki, kama yana hali nzuri ndipo iweze kuwasha injini zake. Labda process ya kuhamisha mafuta kutoka tenki moja hadi lingine haikwenda vizuri, kwa hiyo ndio maana Starship iligoma kuwasha injini zake tena. Ya, na hapa Starship imeisha paa kwa dakika 43 na sasa ulikuwa umefika muda wa kufanya re-entry, yani kurudi duniani. Utakuwa unaona kabisa Starship imeanza kuzunguka ovyo ovyo. Sasa hapa ilikuwa inatakiwa iweze kujicontrol, yani ijizuie kuzunguka sababu inakaribia kuanza kushuka chini. Lakini Starship hapo inaonekana ni kichwa ngumu. Na ukiangalia vizuri utaona kama ni vitu vinamomonyoka kutoka kwenye Starship. Sasa sijui hizi ni heat shield au ni nini. Tunaona bawa lake moja ni kama lajaribu kucontrol mzunguko wa Starship lakini linashindwa. Hii ilikuwa ni kazi ya zile injini ndogo za reaction control thrusters ambazo ziko kwenye hii roketi lakini hatuzioni kama zimewaka. Hizi sasa ndo zilikuwa zinatakiwa kuzuia hii Starship kuzunguka na kuifanya iweze kukaa kwenye engo nzuri ya kufanya re-entry. Yaani sehemu ambapo kuna hivi vigae vyeusi kwenye Starship ndipo kulikuwa kunatakiwa kuangalia duniani. Lakini tunaona kabisa sasa hivi Starship iko kichwa chini miguu juu. Na hapo ndipo tunaanza kuona rangi ya pinki kwenye bawa la Starship. Sasa kwa kuwa Starship inaenda spidi kubwa sana, yani hapa tunaongelea mara 25 zaidi ya spidi ya sauti. Sasa kwa hii spidi ikikutana na gesi au hewa yoyote, inaicompress hii hewa, yani inaiongezea pressure, na matokeo yake ni kwamba hii hewa inakuwa na joto kubwa sana. Yani hadi hii hewa inabadilika na kuwa kitu kingine kabisa, plasma. Hiki sasa ndo kitu ambacho tunakishuhudia hapa, hewa inabadilika na kuwa plasma.
Yani imekuwa ni ya moto sana, ina joto kubwa sana. Kwa ndio maana vyombo vya anga za mbali huwa vinakuja na kitu kinaitwa heat shield, yani ngao ya joto, ili kuzuia ili joto lisiweze kukichoma hiki chombo au vitu ambavyo viko ndani ya chombo cha anga za mbali. Sasa kwenye Starship hivyo vigae vyeusi ndio heat shield, yani kazi yake ni kuzuia ili joto lisiingie ndani ya hiki chombo. Na naona kama SpaceX hawatapata data za kutosha kuhusu namna gani hii heat shield inafanya kazi, yani ufanisi wa hii heat shield. Kumbuka Starship ndio kitu kikubwa zaidi kuwahi kupaa au kupelekwa kwenye orbit. Kwa entry yake lazima iwe tofauti, kwa kujua performance ya heat shield zako ni muhimu sana. Lakini naona kama SpaceX hawatapata data za kutosha sababu hiki chombo kinaangalia upande mwingine, heat shield zake hazijaangalia sehemu ambapo joto linatokea. Yana nimeangalia vyombo mbalimbali vya anga za mbali vikiwa vinarudi duniani na sijawahi kuona chombo chenye uwezo wa kurekodi na kutuma video live huku kikiwa kinafanya ile re-entry. Sababu hii plasma huwa ina block mawasiliano yoyote yale na watu ambao wako chini. Lakini hii Starship bana inatumia Starlink, yani internet kutoka kwenye satellite za Elon Musk. Kwa ndio maana ni rahisi kuona hii re-entry ikiwa inafanyika live. Lakini tulikuwa tunajua baadaye lazima mawasiliano yakatike. Na kadri muda unavyozidi kwenda tunaona Starship inazidi kuzunguka, na safari ilivyozunguka injini zake sasa ndio zilikuwa zinaangalia chini. Kwa hiyo hii inamaanisha lile joto lote la re-entry kutoka kwenye plasma lilikuwa linaingia ndani ya hii Starship kupitia kwenye injini zake. Kwa hiyo hapo tulijua kabisa hii Starship haiwezi ikasurvive. Kwa hiyo ilikuwa ni muda tu tunasubiria tuone signal itakapopotea. Ya, na dakika ni 48 mawasiliano yalipotea ghafla, na hapo ndipo tulijua ni mwisho wa hii mission, yani Starship tayari imeisha kufa au imeisha sambaratika, sababu joto lililokuwa linaingia sio mchezo. Sasa ukilinganisha na test 1 pamoja na test 2, haya ni mafanikio makubwa sana. Hatujaona vitu vikilipuka lipuka ovyo ovyo kama kwenye test 1 pamoja na test 2. Booster ilifanikiwa kufika chini salama, lakini ilipofika mwishoni ilikuwa inatakiwa kuwasha injini zake tatu za katikati, lakini kwa sababu zisizojulikana ikawasha injini zingine za pembeni, alafu ikazizima zote ghafla. Ya hili ni swala ambalo SpaceX inabidi waangalie. Lakini pia altitude control ya Starship ni kama haikuwa inafanya kazi. Hili nalo ni swala la kuangalia. Ya, mimi nadhani tutakutana tena kwenye test ya 4 ambayo sijui itakuwa ni lini, lakini kwa wale wote ambao wanataka kwenda kwenye sayari ya Mars na Elon Musk, ya usisahau kucheki test ya 4. Sasa SpaceX wanasema mwaka huu kutakuwa kuna test 6 na bado kuna mambo mengi ya kuweka sawa hapa. Wanatakiwa kujua namna gani ya kuweza kudaka hii booster ikiwa inarudi chini. Lakini belly flop maneuver ya Starship mimi ndo naisubiria kuiona, sababu hii ni amazing sana. Yaani baada ya kufanya re-entry, Starship huwa inatakiwa ifanye belly flop maneuver ili injini zake ziangalie chini na iweze kutua salama. Kwa hiyo hii mimi ndo naisubiria kwa hamu sana. Ya, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech ili kuendelea kupata video kama hizi. Na kumbuka, everything is simpler than you think.